Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Damas Ndumbaro katika Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA, na anatembelea maeneo mbalimbali na kushuhudia wanafunzi hao wakijifunza sanaa za aina mbalimbali ambazo zinategemewa kuitangaza Tanzania katika anga za kimataifa.
Kama kwako kwenye uhariri wa kazi za tamasha.
Kwa hiyo hiyo wametengeneza wapi?
Wameitengeneza leo asubuhi.
Okay. Na lengo lenu ni nini?
Lengo letu tukishamaliza kutengeneza beat, tunaimix, tunafanyia mastering. Tukishamaliza hapo tunaingia upande wa.
Mna mix na nini?
Tumia software, ndani ya software kuna plugins ambazo hizo plugins zinaweza kutumika kufanyia mixing.
Okay.
Mfano hizo plugins kuna equalizer, kuna reverbs, kwamba ukishatia reverbs sauti inakuwa unaisikia kama iko kwenye hall, unaweza ukatumia pia EQ equalizer kwa kuboost baadhi ya frequency. Kama mtu anaongea kwenye frequency labda low, alafu zile frequency za low ili zisiweze kusikika kwa ukubwa sana huku kwenye
Hii inachelewesha kama
Mwizi anaiba vitu vyangu.
Mwizi mwenyewe mdogo namna hii. Mdogo sana huyo. Sasa ngoja nikupe story yangu kwa ufupi. Yaani mimi ni mtu mwenye manguvu makubwa. Ndio. Ambaye nimeweza kuzuia gari kwa kidole kimoja. Sasa leo huyu kijana mdogo, sasa ngoja nikuoneshe. Shika kwanza. Wewe unafanya nini hapa?
Nilikuwa naandaa vitu tu vya bosi.
Na hiyo wewe kijana mwizi wewe. Sasa naenda kuwaonyesha. Huyu kijana mshughulikie na hela sekunde 5.
Mwizi. Piga piga. Huyu hapa. Vunja vunja.
Wewe kijana wewe, unakumbuka mimi?
Hapa sio mimi. Huyo. Alikino.
Yuko wapi?
Sijui ameelekea wapi, ulikuwa unamkimbiza wewe.
Mi naitwa Mwalimu Jordan Katunzi, ninafundisha sanaa za ufundi hapa chuoni. Na kwa muonekano wa picha na namna alivyoiangalia Mheshimiwa Waziri, ni kwa namna pekee aliweza kuvutiwa na kazi yenyewe, kwa sababu najua kazi ya sanaa ni mapokeo yake yanakuwa makubwa, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida mtu kuweza kutransform sura halisi kwa kutumia penseli na kwa karatasi. Kwa hiyo mapokeo yake yalikuwa ni makubwa sana.
Vipi sasa vijana kwa jinsi unavyowafundisha uchoraji sokoni wanaweza kushindana? Maana naona picha kama hii ikiingia mtaani inaweza ikawa shida kidogo.
Kwa level ya chuo chetu cha sanaa na utamaduni, ushindani lazima utakuwepo mkubwa, kwa sababu tunamwandaa kama ni kijana mchoraji aweze kuandaa kazi yake ambayo itaingia kwenye soko la sanaa aidha Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ushindani mkubwa sana kwa wanafunzi tunaowazalisha hapa chuoni. Kwa hiyo ni wito mkubwa hata kwa mwanafunzi yeyote au mtoto yeyote anaweza kuja kujoin na kutengeneza kazi zake nzuri ambazo zinaweza kuingia kwenye ushindani wa soko la kimataifa.
Waziri Dr. Ndumbaro anashuhudia wasanii hawa wakiimba mziki wa kizalendo.
Unavyopambana juhudi zako Mola naona, huu ni wimbo wako Baba, natumaini kuna usalama, tunaona unavyopambana juhudi zako vijana kuongezeka, elimu tena bure mashuleni, elimu tena bure mashuleni, umetendea na wanyonge, Rais shujaa, mchapa kazi, tunakupenda mama, yeah. Rais shujaa, mchapa kazi, tunakupenda mama, yeah. Rais shujaa, tena mchapa kazi, tunakupenda mama, oh, Rais shujaa, mchapa kazi, Mama, Rais shujaa tena mchapa kazi, tunakupenda mama, huu ni wimbo wako mama, natumaini kuna usalama.
Nzuri kweli kweli. Sijui lini mnaingia studio?
Ndio wametoka likizo, nafikiri next week tu baada ya Pasaka Eh,
Mnaingia studio. Daktari Shingo, mwambie katibu mkuu huu wimbo huu inabidi wizara ugharamikie utoke. Fanya mazoezi, katibu mkuu atalipa gharama zote, wimbo utoke na uwe promoted kweli kweli.
nashukuru sana.
Wimbo ili iwe promoted ili iweze kufika mbali. Sisi tunasema asante kama wanafunzi wa hapa TASUBA na Mungu akubariki.
Kisha Dr. Ndumbaro anasisitiza uwekezaji katika chuo hiki.
Impression ni chanya sana. Ni chanya kwa sababu management ya chuo imejipanga vizuri sana katika kutoa taaluma ya utamaduni na sanaa kwa vijana mbalimbali ambao wako hapa, lakini pia imejipanga vizuri sana katika kufanya ukarabati wa miundombinu ambayo iko hapa. Pia imejipanga katika kujenga miundombinu mingine mipya. Kwa hiyo unaona mikakati hiyo inakusudia kukitoa chuo hiki pekee hapa Tanzania kinachotoa mafunzo ya utamaduni na sanaa katika ngazi hizi, kutoka hapa kilipo kwenda kwenye hatua ya mbele zaidi. Lakini pia tumeweza kuongea, wamefanya wasilisho lao, inaonyesha udahili ni mzuri, wamevuka lengo kabisa la udahili, na udahili ndio uhai wa chuo, kwamba unaona chuo kinakuwa kupitia udahili. Lakini ni wazi kwamba chuo kimevuka mipaka, kina ushirikiano na taasisi mbalimbali nje na ndani ya nchi yetu. Tumeona wataalamu kutoka Ujerumani hivi sasa wako hapa wakitoa mafunzo ya comedy kwa vijana wetu. Hiyo ni dalili nzuri ya ushirikiano. Lakini tumeona majengo kadhaa ambayo yametokana na ufadhili wa taasisi mbalimbali zilizoko nje. Ukiona mpaka taasisi za nje zinakutambua, zinafanya mahusiano na wewe na zinaleta maendeleo ya miundombinu na maendeleo mengine, ujue kwamba unafanya vizuri. Kwa hiyo mtazamo wangu ambao nimeupata hapa ni chanya sana kwa uongozi wa chuo hiki.
Uwekezaji sasa ili kuhakikisha kwamba wanakwenda au wanafikia lengo lile ambalo wamelikusudia kama serikali.
Kama serikali tumejipanga. Unajua serikali inafanya mengi yanayoonekana na yasiyoonekana. Inalipa mishahara, inaajiri hawa watu wote, inaleta fedha za matumizi mengineyo. Lakini kwa mwaka huu wa fedha tumeongeza katika bajeti ambayo tunakwenda kuipeleka bungeni, tumeongeza fedha za miradi ya maendeleo. Tumewatengea fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tunaamini fedha hiyo itakuwa chachu katika kuboresha mazingira na miundombinu ya chuo.
Ujumbe pengine kwa wanafunzi wanaosoma hapa.
Kwa wanafunzi wanaosoma hapa wajione wana bahati sana, kwa sababu wanasomea Utanzania. Utamaduni na sanaa ndio Utanzania, ndio alama ya nchi yoyote ile duniani. Kwa hiyo sasa wanachokisomea hapa wanarithishwa alama kubwa sana ya Utanzania wetu kwenye utamaduni na kwenye sanaa, kwa sababu utamaduni wa Mtanzania hauwezi kufanana na utamaduni wa Malawi. Sasa ule wa Kitanzania ndio ambao sasa wanausoma hapa katika taaluma rasmi kabisa. Lakini kwenye sanaa pia wafahamu kwamba huo utamaduni na sanaa ni ajira, ni uchumi. Kwa hiyo wanasomea kitu ambacho wanaweza kujiajiri, wanaweza kuajiriwa, lakini pia wanaweza kukifanya katika kuleta uchumi, na wao pia wanaweza kuajiri watu wengine. Tumeona vijana wale na bendi yao, vijana wadogo sana. Ukiangalia umri wao hakuna anayezidi miaka 20 pale, lakini wameimba, sote tumevutiwa na wimbo wao, kiasi kwamba wizara imesema sasa kwa kile ambacho Mheshimiwa Waziri amekiona pale, katibu mkuu awaingize wale vijana studio ili watoe ule wimbo rasmi na waweze kusaidiwa kuweza kufanya vizuri zaidi. Kumbuka tuna mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa.
Sasa vijana kama wale lazima wanufaike na ule mfuko kwa sababu wameonyesha uwezo, ili warasimishe ile bendi yao, isajiliwe rasmi na iweze kufanya shughuli zingine za kibiashara, na wao sasa wajiajiri wenyewe na waajiri watu wengine.
Shukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutembelea taasisi yake, lakini pia kwa maelekezo aliyotupatia ili tuweze kuyatekeleza na kuhakikisha taasisi yetu inakwenda vizuri, na kama mlivyosikia hata bajeti yetu imeongezeka, na hii itasaidia sana kwa sababu tunahitaji kuongeza miundombinu, lakini vifaa vya kufundishia na kujifunzia, ili sasa taasisi yetu iweze kusonga mbele. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunaishukuru wizara, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini tunamshukuru Rais wa serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha bajeti yetu kupanda. Maanake ikipanda sasa ni deni. Tunatakiwa sasa sisi tuweze kufanya kazi kubwa kuhakikisha hiyo fedha tuliopewa inaleta matunda yaliyotarajiwa.
Unavyopambana juhudi zako Mola naona. Huu ni wimbo wako Baba, natumaini kuna usalama. Tunaona unavyopambana, juhudi zako Rais bora Samia, ajira kwa vijana kuongezeka, elimu tena bure mashuleni, umetendea na wanyonge. Rais shujaa, mchapa kazi, tunakupenda mama, yeah. Rais shujaa, mchapa kazi, tunakupenda mama, yeah. Rais shujaa, tena mchapa kazi, tunakupenda mama, oh, Rais shujaa, mchapa kazi, tunakupenda mama, oh, yeah, yeah, oh. Rais shujaa, mchapa kazi, tunakupenda mama. Rais shujaa, tena mchapa kazi, tunakupenda mama. Huu ni wimbo wako mama, natumaini kuna usalama. Rais shujaa tena mchapa kazi, tunakupenda mama. Rais shujaa tena mchapa kazi, tunakupenda mama, yeah. Rais shujaa mchapa kazi, tunakupenda mama.
Rais shujaa tena mchapa kazi, tunakupenda mama. Hawa ni vijana wa chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA, wametunga wimbo mzuri kweli kweli, na tayari waziri ameahidi kwenda kurekodi wimbo huu kwa ajili.